Kwenye performance jana, niseme tu ukweli, mimi kwangu binafsi jamani, performance kwenye performing Zuchu huwa simuelewi sometimes anachokiperform, hususan jana. Sijajua hivi jana kabla ya show kulikuwa na show nyingine pembeni, let's say, ambayo ilifanya sauti yake ikakauka. Ukitaka kazi yako iwe nzuri, ukitaka perform at the level best, ufikie sehemu fulani, hiyo keki unayoipata lazima ugawane na wenzio. Unataka uwapie vizuri kwenye mitandao ya kijamii, kuwa na cameraman. Unachokipata mnagawana, sikufichi, unaongeza
Thamani yako na value.
Umeelewa? Alafu kuna hii kitu jamani, Diamond kuwa na kaka yake Remy Jones kama ndio official DJ wake sio mpumbavu. Harmonize kuwa na DJ7 sio mjinga, sio? Umeelewa? Burna Boy kuwa na DJ wake Wizkid kuwa na Davido sio ujinga. Ana interaction nzuri na DJs. Awe na official DJ wake, naamini atafanya kitu moja very dope. But still ndasisitiza kwenye performance, Zuchu jifunze kwa timu yako. Yaani hata kwenye Dalini kwenye performance yuko vizuri kuliko Zuchu. Naweza nikasema hivyo. Lakini Mbosso kwenye performance hajawahi kuangusha. Lava Lava mwenyewe na ukimya wake wote hajawahi kuangusha. Lakini Zuchu kuna shida. Nadhani kuna kitu kinamsumbua. Hebu amsaidie. That's it. Ya, na kingine bado unajua hot things mjini lazima tuviongelee na lazima tutoe. Mimi napenda sana kutoa, mimi napenda sana wasanii wetu wafanikiwe. Msanii anafanya vizuri na maokoto kama makubwa kama Chino Kid nafurahi. Ya, napenda hicho kitu. Kwa mfano pia tukistick on Wasafi Festival. Kwenye hii session naomba niongelee performance ya wasanii. Aisee mashabiki, ndio maana siku zote nasisitiza utimu usiwe mzuri, yani sio mzuri, na utimu usifanye tuue vipaji vingine vinavyoonekana. In terms of performance jana ilikuwa nzuri kwa wasanii. Naomba nitoe shout out kwanza, ya kwanza ile kwa Rayvanny kwa ubunifu, japo sikuifaidi vizuri because of umeme, ya sikuna sound ya, lakini somebody Jay Melody, this guy is a hot pepper. Yani ni hot cake, yani ni nyoka, ni sumu isiyoua. Sumu inaua taratibu yani. Yani anaonekana kama nyuki wa mashineni hivi, lakini ni moto. Nadhani katika performance ukiwauliza wanamtwara leo, wanamtwara waliohudhuria jana Wasafi Festival, ukiwauliza who was the best performer yesterday, kama Rayvanny ingesha ngombe Rayvanny, but Jay Melody ile mara ya mwisho nimeiona akiperform Konde Boy Kenya, it was in Mombasa au Nairobi, crowd inaitika yote, I'm single sio kwangu halo, yani ile crowd inaitika yeah, nimeiona jana kwa Jay Melody.
Anaimba
Honest niseme ule uwazi, sijawahi kumuona performer artist yeyote wa kibongo akiperform kwa playback na live afu crowd ikaitika, yani anaimba totally na crowd yote iliyopo pale kama jana. Yani sizungumzii chumbani unakwenda labda sasa kwenye hizi club zetu, club fulani ni nini, a nazungumzia uwanjani afu crowd yote inaitika inaimba na msanii. Yani si umeelewa? I wish yani ningewaonyesha hata watazamaji wetu wa Hatua TV waone yule jamaa, yule chali anayo kipaji, yule chali that's dope, ametisha sana. Of course kuna wasanii kama Whozu. Whozu performance yake ubunifu, yeah, anakuja vizuri. Performance pia ilikuwa kiasi. Mimi unajua mimi ni mwazi, napenda mwazi kiasi, lakini ila Jay Melody yote tisa, waheshimiwa Jay Melody nitakia apewe heshima yake.
Melody inabidi tumpe heshima.
Jay Melody, ufalme tunaompa Marioo, ufalme tunampatia Harmonize, Rayvanny. Jay Melody nadhani ukiondoa Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Marioo, Jay Melody is the top artist anayefuata. That guy is a hot man. Naomba ndo maana mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Leo nimekuja kumwongelea mtu ambaye hawakutarajia kama ningewahi kumsema. Umeona? Ila na napenda vitu vizuri. Yule jamaa anajua. Yaani ukiachia mbali wasanii wa Singeli, si unajua wale wazee wa kukomba wanakomba nyavu kila kitu. Wale jamaa wanaamsha ya kina Meja, kina Meja, wale wanakusanya.
Lazima sawa na hip hop zamani.
Wanakusanya Singeli, unajua ni muziki uliochangamka. Na ni muziki naupenda. Singeli ninazozipenda mimi za style ya wanaimba kina Meja, kina mzee wa Bwax, zile ndo singeli ambazo naamini kwetu nzuri. Kwa sababu hata producer anaweza akaniambia kwamba hebu ongeza kiki kidogo hivi hivi ukalipa hata nje kabisa.
Kidogo
Lakini sio ule oh, weka balia. Mimi huwa hapana. Huo umenipita kushoto ule ule wa sijui nani nani ule, mimi wale wasanii wa Chanika.
makelele sound.
Mimi huwa hapana. Ila singeli ya style ile pale ile mimi naielewa, ile naielewa ile.
Hiyo
Ya ile singeli ile dope. Na hata ule msemo wa Meja Kunta kwamba anataka kuilaunch singeli iende international, kwa singeli ya aina ile inawezekana. Na naamini ataenda juu. Kama Swizz Beatz alikubali kurudia na kaigonga beat, muona kiki ile ya Wanga Wabaya alivyogonga Swizz Beatz remix yake. Ina sikiza kweli, huu muziki nausikiliza. So mi kwenye ile mshabiki sijawahi kupenda singeli, lakini singeli za aina ile nazipenda kwa sababu zinaamsha. Lakini Jay Melody, please promoters, please media, please cameramans, hosts, DJs, just try to pay attention to this guy. Jay Melody is another man. Yani niseme ukiondoa wasanii ambao wameshapasua anga, Harmonize, Alikiba, Rayvanny, Diamond Platnumz, Zuchu, Mbosso. This guy is coming, man. Nadhani anachukuliwa poa sana, lakini ni mtu wa moto sana. Na naweza nikwambia na kisa kimoja, kuna tamasha fulani kama sosei la urembo lilifanyika Mlimani City, na only performer artist alikuwa ni Jay Melody.
kwa warembo
Si umeelewa? Nilijiuliza maswali kama 10 hivi kichwani mwangu. Mbona hawa watu wameacha hot artist? Kina wamemchukua Jay Melody.
Melody kwa watoto wa kike
Why? Bwana, jana
wao proof
Jay Melody alikuwa anasema wala sana kwamba imbeni nyie, mimi siimbi.
si angetulia
Afu wape tu playback. Wanaondoka la kijiji. Jay Melody mwenyewe nadhani hata anavyoondoka baada ya kumaliza perform, amemaliza kuperform nyimbo yake ya sawa, hakuaga.
Kama wangetaka abaki.
Alipotea. Yes. Yaani hiyo ni kitu ambayo nimeiona jana. Yule jamaa, naombeni tena medias, presenters, cameramans, DJs, please pay attention to this guy. Huyu mtu mpeni ya time ya kutosha. Ni kipaji kingine maridhawa sana kwa Tanzania. Ni mikono halali ya THT. Mwapa promo ya bure. Lakini ni mtu mmoja ambaye yuko anajua sana.
Okay.
Lakini ukija kwenye performance jana, niseme tu ukweli, mimi kwangu binafsi jamani, performance kwenye performing Zuchu huwa simuelewi sometimes anachokiperform, hususan jana. Sijajua hivi jana kabla ya show kulikuwa na show nyingine pembeni, let's say, ambayo ilifanya sauti yake ikakauka.
Hapana. Alitoka tu Zanzibar majuzi ndo akaenda pia
Kwenye Full Moon Party au kwenye ile Ken Kizimkazi tamasha.
kwenye Kizimkazi.
Sasa kwa nini amekuja pale sauti ishakauka ndani?
Sijui. Na nyuma kwenye chumba chake cha maandalizi kilikuwa fresh.
So jana of course sijui mashabiki nadhani mnaweza mkarudia YouTube, nadhani inaweza kaonekana ipo ile. Fuatilia ni performance yake. Mimi sijaona. Sijaelewa. Tuna perform sauti yake inakwaruza. Afu kwenye performance sijui bado. Babu Tale, Mkubwa Fella, salamu.
Kwa mwangalie.
Hebu mwambieni ajifunze kwenye performance kwa Lavalava, kwa Mbosso, kwa Rayvanny, ya hata kwa mumewe.
Bado naye ndoa.
Yes. Yani ajifunze kwenye jinsi ya kuperform. Unajua katika performance kuna kitu kimoja wasanii wanasahau. Unavyoperform energies kawaida tu. But how you interact with the crowd.
Yes, na audience.
Sio labda unajua sometimes jana nimekaa nikachambua nikasema maybe kwa sababu nyimbo zake nyingi za kitoto kitoto.
Kwamba kwa sababu ameshakuwa mazoea ya watoto.
Yeah, yani kwamba ile kwa sababu aliingia na nyimbo yake Hani, sawa, ile imekaa katikati. Lakini still bado huwezi kukwepa kwamba ya kitoto kitoto.
Watoto wanaipenda.
Ukija ile kuna ile kabla Hani kuna ile nyingine ile aloimba remix na Innoss'B.
Ipi? Sukari au Innoss'B, okay, pambana sijui nini ipo na Khadija Kopa kwenye video.
Yeah, bora napambana ile imekaa kikubwa.
Shaisahau nyimbo inaitwa.
Ukija Sukari, ni nyimbo fulani za maybe hivyo, ila bado sikupata jibu. Still nitakia perform. Umeona? Umeona? Yaani katika performance jana
Watu washaanza kusema kwamba yeye alimsema vibaya Alikiba kwamba kazingua show ya Simba. Yeye kaonyesha nini Wasafi Festival.
yeye yani ndio sijaelewa. Lakini kuna mtu ambaye nataka nimpe ushauri, Billnass.
Nini?
Billnass ni mmoja wa wasanii bongo wa hip hop na bongo flava wenye ngoma zenye kuamsha kinyama. Ila sasa anashinda kuinteract na
Na okay.
simuelewa. Afu please, kuna hii kitu pia wasanii ambao wanasahau leo, naomba niiseme, nimeikumbuka hapa imenijia. Wasanii, ukitaka kazi yako iwe nzuri, ukitaka perform at the level best, ufikie sehemu fulani, hiyo keki unayoipata lazima ugawane na wenzio.
Na watu
Si umeelewa? Unataka uwapie vizuri kwenye mitandao ya kijamii, kuwa na private picture yako, picture ya cameraman. Unachokipata mnagawana, sikufichi, unaongeza,
thamani yako na value.
umeelewa? Alafu kuna hii kitu jamani, Diamond kuwa na kaka yake Romy Jons kama ndio official DJ wake sio mpumbavu. Harmonize kuwa na DJ7 sio mjinga, sio umeelewa?
Ya kweli chemistry.
Burna Boy kuwa na DJ wake, Wizkid kuwa na Davido sio ujinga, sio umeelewa? Wasanii wangapi wanakuja Tanzania wageni hapa tunawaalika, lakini anakuja yuko na DJ wake, unampisha kabisa kwenye kisahani chake anacheza mwenyewe. Jamani, wale watu wana maana, sio umeelewa? Wana maana kubwa sana. Kwa DJ pekee ambaye anaweza kuinteract direct na wasanii yeyote ukampa asipate shida, DJ Diomi. That is international DJ.
International Diomi Bom
Huyo nitampa yule jamaa muelekeze mara moja tu, nataka hivi hivi, ana interact na wewe unavyo interact na mashabiki wako.
Kanyoka. Hajawahi kumsahau Stamina.
Si unaelewa mzee? Yule jamaa ni international DJ. Lakini hao wengine kwa nini wanatembea na ma DJ wao? Sijajua Mario kama na DJ wake. Sijajua, lakini nilichokiona, angalia chemistry iliyopo ya Harmonize na DJ7.
D7.
Angalia chemistry iliyopo ya let's say Diamond na Romy Jons. Yaani pale Romy Jones alipo
Nani na jamaa moja anaitwa Chapa kama sikosei.
Chapa ndo DJ wake. Angalia, yani unaona na Mbosso na DJ wake yule wa kike yule. Wamuita. Yaani ukiangalia DJ mwenyewe anajua kabisa hapa nagonga ngoma fulani, nagonga ngoma fulani, wapi nitulie.
Wapi ni mute, wapi wanaimba
Yaani anajua kuinteract na hapewi maelekezo.
na audience.
Sio umeelewa? Basi. Kwa hiyo ile keki unayoipata hii, ni watu wadogo tunawachukulia poa, lakini wana faida kubwa sana kuongeza value ya brand yako. Si umeelewa? Alafu value ya brand inakuwa vipi? DJ unavyoshinda kuinteract vizuri na DJ wako unaharibu. Umeelewa? Na cloud yako pia utashinda kuicontrol. Billnass, Nandy. Kwa nini usione DJ mmoja? Official DJ mmoja tu ambaye atalipwa nyinyi wote wawili, Because you are family. Si umeelewa? Mtumieni DJ huyu. Ila sikufichi, Billnass toka anaanza ligi ndogo, sina jambo. Si unaelewa? Mangoma alofanya na Nandy, si maneno keep simple, suppose ichafu. Yani mingoma fulani ya kuamsha ile din, din, din. Yani mashabiki wanainu, lakini interaction yake zero, ana interaction nzuri na DJs.
Wanainuka.
Ta awe na official DJ wake. Naamini atafanya kitu moja very dope. But still ndasisitiza kwenye performance, Zuchu jifunze kwa timu yako. Yaani hata kwenye Dalini kwenye performance yuko vizuri kuliko Zuchu. Naweza nikasema hivyo. Lakini Mbosso kwenye performance hajawahi kuangusha. Lava Lava mwenyewe na ukimya wake wote hajawahi kuangusha. Lakini Zuchu kuna shida. Nadhani kuna kitu kinamsumbua. Hebu amsaidie. That's it.
Aisee, nadhani kuna kitu kinamsumbua, wamsaidie. Binafsi naamini umejifunza vitu vingi sana na kama tulivyotanguliza mwanzo, no hate ni mawazo, na ukiangalia ni mawazo ambayo yanabaki katika ukweli kabisa. Lazima kwenye ukweli tuzungumze ili tuzidi kunusuru na kuifikisha mbali zaidi Bongo Flava yetu. Nikirejea kauli ya Teacher ambayo mara nyingi anaisema kwamba hakuna msanii yeyote ambaye anafika mbali zaidi pasipokuwa na mashabiki. Kwa sisi pia tukishabikia tu kila kitu pasipo kukosoa ama kutoa appreciation kama ulivyoona, waliofanya vizuri kawapongeza, na wale ambao sio kwamba wamefanya vibaya ila wanahitaji marekebisho pia kawapongeza. Lakini je, na wewe una maoni gani? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Tunaruhusu challenge na tunajibu maswali pia. Next time tukikutana tutajibu maswali utakayoyaacha kwenye ulimwengu wa comment. Share na ndugu jamaa na rafiki na mitandao yote ya kijamii. Pia unaweza kutufuata kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.